Vya siasa ametoa hukumu zake, lakini hukumu hizi hazina maana ya kwamba ameanzisha vurugu ndani ya chama. Mimi ni mjumbe wa Baraza Kuu kanda ya Pwani, ni mjumbe wa Baraza Kuu mkoa wa Dar es Salaam. Wajumbe wa Baraza Kuu wote ambao wanatambuliwa na msajili, mimi ndio mwenyeji wao. Nasema kuna tukio lingine linaendelea linalohitaji utulivu. Tuzimishe kwanza ngoma, tutaendelea baadaye, tutaburudika mpaka asubuhi. Haki.
Mheshimiwa Sakaya, habari ya saizi?
Nzuri.
Habari za kazi?
Nzuri.
Hongera kwa majukumu.
Asante.
Ninatoka mbali.
Ndio.
Nimeambiwa kwa moto unawaka. Ninafika hapa kumetulia.
Ndio afande.
Langu kwenu, naomba amani endelee kutawala kwenu na kwa wale.
Ndio. Amina. Amina afande.
Msiniite kwa mambo ambayo hayafai. Yaani ninyi ni watu Magdalena Sakaya, wewe tumehangaika wote Kaliua.
Amina.
Yaani hapa nitakushangaa kama vitafanyika vitu vya ajabu. Wewe ni mkongwe wa kuweka.
Hamna afande, mimi niko hapa nina presi ya kawaida.
Kwa hiyo mimi naomba amani itawale.
Itawale. Hamna shida afande.
Naenda kuambia na wale walioko nje.
Kimsingi kwanza hapa hakuna sintofahamu. Hapa kuna wanachama wa chama cha wananchi CUF waliokuja kufuatilia press conference iliyokuwa ikitolewa na kaimu katibu mkuu wa chama Mheshimiwa Magdalena Sakaya. Lakini press hiyo ilikuwa inahusiana na maamuzi mbalimbali yaliyotoka katika ofisi ya msajili. Chama cha wananchi CUF kilikuwa kinaongea na umma wa Tanzania kuwatambulisha kupokea barua za maamuzi mbalimbali kutoka katika ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, lakini pia kueleza msimamo wa kitaasisi baada ya kupokea barua hizo. Chama cha wananchi CUF kilipokea barua inayoainisha kwamba ofisi ya msajili wa vyama vya siasa imetengua nafasi ya mwenyekiti, makamu mwenyekiti bara na makamu mwenyekiti Zanzibar kufuatia malalamiko ya baadhi ya wanachama wa chama cha wananchi CUF na waliokuwa wanachama wakati huo waliohamia katika vyama vingine baada ya kufanyika kwa uchaguzi uliofanyika Disemba 18 na 19 mwaka 2024. Kwa hiyo ambacho tulikuwa tunakijadili ni vipi chama kimepokea yale maamuzi ya ofisi ya msajili na maamuzi ni nini kinafuata baada ya hapo. Tulikuwa tunajaribu kuwakumbusha wanachama wetu na umma wa Tanzania kwamba CUF ni taasisi ambayo inapaswa kujiendesha kwa kutumia vyombo vyake vyenyewe. CUF inatambua kwamba yapo mazingira yanayoweza kupelekea kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum kwa ajili ya uchaguzi au mkutano mkuu wa dharura, lakini vyovyote iwavyo, CUF bado haijafikia hatua ya kuwa kama ilivyokuwa TLP na vyama vingine kwamba kuitisha kwa vyombo hivi basi iwe kuna mkono wa moja kwa moja wa ofisi ya msajili. Tunachokihitaji kama taasisi ni kuhakikisha kwamba maadamu ofisi ya msajili inatambua kuwepo kwa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa na maadamu ofisi ya msajili inatambua kwamba mkutano mkuu wa chama cha wananchi CUF unaitishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, maana yake Baraza Kuu la Uongozi la Taifa litakuwa na jukumu la kujikusanya, wakae, wapitie maamuzi ya msajili, hatimaye wakubaliane kuitisha mkutano mkuu wa usajili wa mkutano mkuu kwa ajili ya uchaguzi kwa kalenda itakayojipangia Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kama chombo kinachotambulika. Kwa hiyo wakisema baada ya siku mbili watakuwa wao, wakisema baada ya wiki mbili watakuwa wao, kwa sababu katiba ya chama cha wananchi CUF inatoa siku zisizozidi 180, siku zisizozidi 180 kufanya mazingira kama haya ya kuziba nafasi pale panapokuwa hakuna mwenyekiti. Tunachokisema ni kwamba inawezekana tukafanya mkutano mkuu hata kesho kutwa, lakini baada ya kuwa Baraza Kuu limefanyaje, limeamua, na sio chombo kingine kutoa maagizo, kutoa amri kwa chama cha wananchi CUF. Vipo vyombo vinavyoweza kutoa maagizo kwa vyama vingine ili wavitumie. Chama cha wananchi CUF, sisi tuliokuwepo katika nafasi za kuongea leo, na naamini hata wale waliokuwa katika nafasi zingine za kutaka haki itendeke, uchaguzi ufanyike, wanaamini kwamba CUF haijafikia katika hatua ya kuwa ni chama cha kutumika. Kwa hiyo pia na wao hawatakuwa tayari kuona kwamba tunafanya uchaguzi au tunafanya lolote kwa maelekezo ya ofisi ya msajili, kwa sababu ana mipaka ya majukumu ya kazi zake. Kwa hiyo kutoka kwake hadharani na kusema atatoa ratiba ya uchaguzi katika wiki hii ni kukosea, kwa sababu kama alitumia sheria za nchi zinazotambua ofisi yake na mipaka ya mamlaka yake kuweza kutengua uchaguzi, basi aendelee kuona mipaka ya majukumu yake ili aone kwamba majukumu ya kuitisha mkutano mkuu kwa ajili ya CUF chama cha wananchi ni majukumu ya Baraza Kuu La uongozi la taifa. Hata ukisema kesho litakaa baraza kuu, lakini umeshatangaza Jumamosi kuwa ndio siku ya kufanya mkutano mkuu, maana yake ni kwamba tayari mkutano mkuu ulipangwa na chombo kingine na sio baraza kuu ambalo halijaketi. Mpaka pale baraza kuu litakapoketi ndipo tutakuwa na kalenda ya kuonyesha tunaenda katika mkutano mkuu kwa utaratibu upi, kwa sababu kuna validity ya forms pia. Hizi forms ambazo watu walichukua wakajaza wakarudisha miaka miwili na nusu nyuma, kuna validity, sio yani kanuni na katiba zinaonyesha kwamba muda gani kuna expire ya hivi vitu, mchakato utaendaje, nini tunakubaliana. Hayo ni mambo yatakayojadiliwa katika Baraza Kuu la Uongozi la Taifa ambalo halijaketi. Kwa hiyo kuwa na tarehe yoyote ya mkutano mkuu kabla ya kuketi kwa baraza kuu ni kuhamasisha vurugu ndani ya chama cha wananchi CUF. Na sisi kama watu wa CUF hatutopenda mauaji baada ya kutokea Oktoba 29 katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yaelekezwe kutokea ndani ya chama cha wananchi CUF. Tutayazuia kwa namna yoyote. Tutakuwa tuna mkutano mkuu utakaoitishwa na baraza kuu, baraza kuu litakalojiitisha kwa sababu lina wajumbe wake wanaweza kujiitisha, na mimi ndio mwenyeji wao kama watafanya mkutano wao Dar es Salaam.